Karibuni sana guys, nimekuja hapa cause hawa wasichana wenye wengi namba kubwa mnaona wakifanya kazi huku Gulf. These girls really really goes through a lot. Acheni niwaambie guys, we kuna hii video yenye ina trend, msichana kadama na bosi wake Mwarabu mwanaume. We mzee anakuja anaingia kwa room ya msichana, naye msichana amekaa pale na simu yake anarekod mzee akikuja. So vyenye anaingia kwa room yake anakuja kama ametoa mjurus akikamua, anakuja anakamua anakamua anakamua. Huu msichana anachukua ni kama fimbo hivi. Oh my God, acheni niwaambie, huu msichana anamtandika, anamtandika mzee na asikii, anatandikwa imagine, na bado tu anaendelea kunini, anaendelea tu kukamua hiyo kitu yake. So aliingia alafu akatoka kwa mlango. Guys, siwezi weka hiyo video hapa, wenye wananiambia mbona siweki hiyo video, hiyo video mi siwezi weka hapa, but kuna mahali tunaekanga video kama hizo, si mnajua ni wapi? So and then muiangalie huko, lazima nitaiweka huko. So Passive TV huko. So guys, cause siwezi taja hiyo jina hapa, nikitaja hii watatoa hii channel, so siwezi taja hiyo jina ni wapi, but wenye mnajua huko tunaekanga video kama hizo chafu chafu, mwende mtafute Passive TV, sawa? Okay. So mzee anachapwa, imagine anatoka nje anarudi tena akikamua hiyo kitu yake, anachapwa, anatoka nje, anarudi tena. Huu msichana ni Mganda, msichana anaongea Kiganda yote akimnya guy, oh my God, akimcharaza viboko za matako na hiyo fimbo guy, akiwalai. Acheni niwaambie, huku Uarabuni kuna vituko. Imagine mwanaume, na that means huu mwanaume ako na bibi, si ati hana bibi, but tu anaona ule msichana wake wa kazi kadama anakuja na hiyo kitu yake hapo, anainyorosa anainyorosa. Na hiyo msichana I think maybe alikuwa amechoka. I think alikuwa ameona hiyo mjurus mpaka alikuwa yani ashasema hapana, enough is enough. Akajua sasa nitaweka fimbo kando. Na by the way nimesema leo tumelearn we have got a new lesson. We, yani huyu msichana nakwambia anamtwaga pa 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 pa. Msichana hataki mchezo. We guys, we got a new lesson. Ukiona bosi wako akikukujia hivyo, ai kuanga umejipanga. You know, most of the time tunajaribingi like kutafuta solution, but saa hizi nimeona hey, hata kiboko inaweza fanya kazi. Imagine mwanaume anachapwa na kadama na kiboko ni kama mtoto, na anatoka na anarudi tena, na anatoka na anarudi tena, akichapwa akicharazwa. Imagine what a shame. Yani hawa watu wengine, hawa Waarabu wengine, imagine sasa na bibi yake akakuja hapa pale, atasema kadama ndio anamuentertain. By the way, kuna wasichana wengi wenye hu reach out kwangu. Most of them, hata juzi niko na kesi, hata kesi haijaisha bado. Kuna msichana anafanya kazi mahali, huo kijana wa huko kila wakati ana shida like akienda anajiguzisha kwake, anamwambia mshikashike, you know those kind of things. Kuna Waarabu wengine si wazuri hata kidogo. Ukishafika pale anaonanga ni kama ameona bibi. Ameona mtu wa kushinda pale akitomba. So guys, mi kitu yenye nasemanga, wear that face, yani serious, yani ukue serious, stone face. Huyo Mwarabu tu akikuangalia hivi anakuogopa. Mi hata si hata yeye, mi hata Waiguru wangu huwa sicheki na yeye. Mi sinanga hiyo time, huwa sicheki na yeye, inakuanga na stone face. Ile time niliona wanaweza nizoea au niliwaekea ile stone face, sitakangi mazoeano. Familia tu ya kwanza hao ndio tulikuwa tumezoeana, but si hivyo, tulikuanga na boundaries, si ati tulikuanga tunaluka hapa na pale, tulikuanga na boundaries, but au at least tulikuwa na conversation, but au huku mi mpaka Waiguru wangu hai, mpaka Waiguru wangu mi naekanga stone face. Sitakangi mazoeano.
Because the moment mnazoeana na hao watu, the moment wana reduce value kwako, the moment wanakuona kama takataka, the moment yani wanakuona tu hivi hivi. Hao watu usipende kuzoeana na wao, usitake wakusome ndani. Na by the way, hata wasichana wengine nawaambiaga, unaona ukifika huku ukiulizwa kama uko na bwana, sema uko na bwana nyumbani. Sema bwanako ako na mnaongeanga na yeye kila siku, ndio hao watu waone uko na like, yani cause ukisema uko single au watu utaona wanakuchokoza tu, but the moment umesema uko na mtu haitakuwa rahisi. Alafu hakuna kitu husaidia mtu kama kuweka ile stone face na kukua serious. Mtu kama huwa akikwambia unamwambia haramu, haramu. Yaani usimuonyeshe meno hata kidogo, unamwambia haramu, that can't happen. Usikubali ati kumuonyesha meno. We, wasichana wanaendea mambo magumu. Imagine huo mwanaume venye anakuja hivyo na huo kadama pia yeye venye ako na dry spell. But unajua sasa ukikumbuka hata kama uko na dry spell, ukikumbuka ati huku ukijaribu tu hivi kidogo hata kwenda kumno entertain. Unarudi Kenya ukiwa kwa casket jamani. Unarudi ukiwa kwa casket yani. Coffin. Watu wenu wanakureceive Kenya ni kama we ni kama mzigo. We, nakwambia jamani, hakuna kitu mbaya kama kukaa kwa nyumba yenye iko na mtu mwenye anakutongoza. Cause acha nikwambie, sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. And for me, most of the time, kama by the way, kama ni mwanaume wa hiyo nyumba anakufanyia kitu kama hiyo, ai, kanyanga kubwa kubwa, mapema ni mapema. Cause hakuna, utakaa tu huyu mwanaume ukikosa kumpatia, each and every time atakuwa na kuthreaten. Unaona, atakuwa na kuthreaten, atakuwa na kupatia kazi mingi, atakuwa na kushautia. Ukikosa kumpatia, atakuwa anakuonea kila wakati, anakuonea, anaambia mpaka bibi yake akufanyishie makazi. Unaona, labda ukue kichwa useme hapana, haiwezekani, labda ukue kichwa, but ukikataa, most of the time wanaume wengine huwa wana behave hivyo. By the way, hata sijui kama mwaisikia hata Kenya kuko hivyo. Unaenda kuomba kazi mahali, huo bosi huo mwenye mwajiri wako, unaenda kuomba kazi, anakuambia anataka kulala na wewe ndio akupatie kazi. Akikosa kulala na wewe hatakupea kazi. Unaona, it's not just in here, mpaka Kenya kuko hivyo. Unaona, na sometimes nasemanga instead ya ujiingize kwa kitu yenye yani hutaki, huo mwanaume hata anaweza kuwa mgonjwa hata huku au watu kuna wengine wako na maugonjwa mingi mingi sana. Na venye huwa wanahanya kama shit, especially huku Iraq ni wahanyaji, watu wana cheat usiku na mchana. Alafu uende mwanaume kama huo akuje akutombe. Hey, utoe kisonono huku. Utoe kaswende huku, utoe gonoria huku. STDs, ukimwi. Imagine seme umekuja huku mwanaume kama huyo na yani ni kitu hata huta enjoy we mwenyewe. Ni kitu huta enjoy, alafu upate ule mwanaume ashakuweka maugonjwa. So it's good to not to tolerate them. Kama huo msichana, yani huo msichana yani, I big up to that girl. Ai, huo msichana amejaribu. Mtu anacharaza boss wake. We, huyo amejaribu, acheni niwaambie ukweli. Ai, she have tried. Ai, sio rahisi. It's not easy kuona msichana mwenye anaweza fanya kitu kama hiyo. We. Anyway guys, hiyo ni udaku. Acheni nilale. Nawapenda sana. Have a nice time and take care. Bye bye. See you. Kindly subscribe. Nawapenda.